Kwa dharau zilizokuwepo kwa baadhi ya wanamuziki wa Twanga, nilijua tu kwamba Chocky hatapata amani pale. Nakumbuka nilivyoteseka mimi pale, ukiacha kiongozi wa bendi mwenyewe na wale wapiga vyombo baadhi, wapiga magita, lakini baadhi ya waimbaji pale wana chuki binafsi kabisa, kama wimbo wake mwenyewe Chocky alotunga. Hawajiamini. Akienda mwanamuziki star pale wanakuwa na roho mbovu. Nishai kushuhudia pale Chocky siku moja kanuna pembeni, anaamrishwa avae uniform na stage master wa bendi bwana James Kibosho. Sasa ukiangalia vijana wote pale ni watoto ambao aliwalea mwenyewe, saa nyingine Extra Bongo au walipitia Double M huku, ni wadogo zetu wa mbali sana. Lakini leo unakwenda pale mtu anataka wewe akukomande sasa. Maana na uhakika kabisa Asha Baraka hana roho hivyo za ajabu za anamheshimu Chocky kwa sababu Chocky ameitoa mbali bendi ile pamoja na kuhama kwake. Lakini kuna wanamuziki ambao wameingia pale sasa hivi kutunga nyimbo kwenye mbinde, kuimba mbinde, lakini wamekuwa na roho za ajabu kwa wanakuwa na chuki. Kwa nini anakwenda pale tena mtu kama Chocky au Muumini akifika pale wao wananuna? Na ndio kilichowarudisha Kupaza na Dogorama, kilichowatoaga pale Twanga baada ya Chocky kuingia pale, sababu ya chuki tu binafsi. Wameona kwa nini huyu mkongo karudi, sasa sisi hatutasikika tena. Kwa hiyo ushauri wangu ndugu yangu, bora aje kwangu huku nije kumwajiri tena Double M hapa, nitampa mimi, nitampa heshima kuliko dharau anaonyeshwa pale na watu wadogo. Lakini narudia tena kwamba hichi kisa cha kujitakia ni kilanga chake, kwamba na mwenye kilanga wapewe pole.
Mama, mama, mama,